Na viongozi wa mataifa 20 yaliyoendelea kiviwanda G20 wanaanza mkutano wao wa siku 2 hii leo mjini Buenos Aires, Argentina, huku kukiwa na mivutano inayosababishwa na Russia katika ugomvi wake na Ukraine na msimamo mkakamavu wa Rais Donald Trump juu ya biashara na China na kukana mabadiliko ya hali ya hewa. Abdushakur Aboud ana maelezo zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Viongozi hao wanatarajiwa kuzungumzia masuala ya uchumi, mabadiliko ya hali ya hewa, uhamiaji na masuala mengine muhimu ya dunia. Kando ya mkutano mkuu kutakuwepo na mazungumzo ya nchi na nchi pamoja na mikutano ya kikanda, ambapo asubuhi ya hii leo Rais Trump pamoja na rais mwenzake wa Mexico Enrique Peña Nieto na waziri mkuu wa Canada Pierre Trudeau wametia saini mkataba mpya wa biashara kati ya nchi zao tatu unaofahamika kama USMCA baada ya NAFTA. Rais Trump ameelezea kwamba ni ushindi wa sera zake za Marekani kwanza. Viongozi wa Umoja wa Ulaya pia wanakutana kujadili namna ya kuzuia sera za Trump za kujitenga kibiashara na kiuchumi na kususia mikataba ya kimataifa. Kwa upande mwingine, Rais Trump amefutilia mbali mazungumzo yake na rais wa Russia Vladimir Putin kabla ya kuwasili Argentina, lakini ataendelea kukutana na Rais Xi Jinping wa China hapo kesho kuzungumzia ugomvi wao wa biashara, wakieleza matumaini ya kuweza kufikia makubaliano. Mwanamfalme mrithi wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman anahudhuria mkutano huo na itakuwa ni mara ya kwanza kwa viongozi wa dunia kuweza kukutana naye kufuatia mauaji ya mwandishi habari Jamal Khashoggi. Nje ya ukumbi wa mkutano, wanaharakati wamepanga kufanya maandamano mchana wa leo saa za Argentina kupinga sera za biashara za kimataifa na hasa matatizo ya kiuchumi ya Argentina na nchi za Amerika ya Kusini. Baada ya mkutano wa G20, viongozi hao watakutana tena huko Poland katika mkutano wa mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Abdushakur Aboud, Sauti ya Amerika, Washington.